Everyone is ready? As Lojo, you are still ready?
Yes, I'm ready.
Okay. Habari ya mama?
Mzuri sana.
Inua Biblia. Sema naapa ya kwamba maneno nitasema mbele ya koti
Naapa ya kwamba maneno nitasema mbele ya koti ni ukweli, ni ukweli mtupu.
ni ukweli, ukweli mtupu. Mwenyezi Mungu tusaidie.
Mwenyezi Mungu nisaidie.
Asante. Unaweza kuchukua kiti mama, dakika moja. Just a minute.
Naishi Blanket.
Unafanya kazi gani?
Ni mimi ni caretaker.
Wapi?
Naka.
Hiyo kazi ya caretaker umeajiriwa na nani?
Mary Muthoni Mwakaimba.
Na unajua mtu anaitwa Jackson?
Namjua.
Unamjuaje?
Alikuwa tenant wetu.
Alikuwa tenant wenu lini?
Ilikuwa tarehe 12 mwezi wa 5, agent alinipigia saa 10.
Mhm. Mhm.
Akaniambia ako na mteja hapo nje, nimfungulie gate waone nyumba.
Mhm.
Nikafungua gate, nikawapeleka kwa nyumba namba 12, wakaona nyumba.
Mhm. Mhm.
Sasa Jackson alifurahia hiyo nyumba.
Ukisema
Akaniambia anapenda hiyo nyumba.
Mhm.
Ndiye akaniuliza kama maji inakuanga, nikamwambia maji inakuwa.
Ukisema wakaona nyumba, walikuwa na nani?
Na agent.
Okay. Baada ya hapo aliweza kuingia kwa hiyo nyumba?
Baada ya hapo wakaniambia watarudi kesho yake.
Mhm. Mhm.
Juu kesho yake agent tena akanipigia saa 4.
Mhm. Mhm.
Akaniambia huyo mteja amefika, nimfungulie nyumba aweke vitu zake, amesha maliza kila kitu kwa landlady.
Mhm. So hii nyumba ilikuwa inakaaje?
Hiyo nyumba ni 2 bedroom. Ni 2 bedroom, choo moja, bafu moja.
Mhm. Na kulikuwa na watu wengine wanaishi na Jackson kwa hiyo apartment?
Apartment hapana, yeye ndiye alikuwa na nyumba ya landlady iko juu yake.
Hizo apartments nataka uelezee mahakama vile zinakaa.
Hizo
Mhm.
apartment zina ni 2 bedroom.
Mhm. Mhm.
Nimesema ni iko na choo moja, bafu moja.
No, si nyumba yake, hiyo block.
Hiyo building block rangi vile imepakwa.
Yes, building. What type of houses are there?
Ni flat moja 6.
Mhm. Na kwa kila ghorofa kuna nyumba ngapi?
Kwa kila ghorofa. Kwa kila ghorofa ni ghorofa moja na iko na nyumba 6. Ni flat moja hivi na iko na nyumba 6.
So, swali yangu ni, umesema ni flat moja, si ndio? Urefu
Imefika third floor.
third floor, si ndio? Haya, na kwa kila floor kuna nyumba ngapi kwa floor?
Floor chini. Floor sielewi vizuri.
Si kuna first floor, second floor. First floor kuna nyumba ngapi?
Tuko na ground floor iko na nyumba 2.
Mhm.
First floor iko na nyumba 2, second floor iko na nyumba 2.
Mhm. Haya, na sasa kwa hizo nyumba zote kulikuwa na tenants wengine?
Sasa hizi nyumba
Mhm.
hii ya Jackson, hii ground floor ilikuwa number 7, number 8.
Mhm.
First floor ilikuwa number 9, number 10.
Swali yangu ni hizo nyumba zote, ground floor, first floor, second floor, sijui kama imefika third. Kulikuwa na watu walikuwa wanaishi kwa hizi nyumba?
Haikuwa na watu, ni Jackson alikuwa tu. Okay.
Okay. Alafu sasa nataka nikupeleke kwa mwezi wa November
November.
last year. Kuna kitu yote ilifanyika kwa hizo nyumba?
November tarehe 4.
Mhm. Mhm. Nini ilifanyika?
Tarehe 4 nilikuwa hapo kwa stairs, nilikuwa natengeneza vitunguu.
Mhm.
Sasa mvua ilikuwa inanyesha kidogo. Ndio Jackson akakuja, juu tulimpea kifunguo zote.
Mhm.
Yeye alikuwa anajifungulia.
Mhm.
Sasa akafungua gate, akakuja na wasichana watatu na kijana. Huyo kijana alikuwa anapenda kukuja kwake sana.
Mhm.
Sasa wakakuja. Sasa hao wasichana kuna mwingine alikuwa mdogo.
Sema mdogo unamaanisha nini?
Sasa nasema si wengine walikuwa wanatosana, lakini kuna mwingine hakuwa anatosana na hiyo rika.
Mhm. Alafu wakafanya nini?
Sasa vile walikuja wakanipata hapo, na Jackson alikuwa amebeba box.
Mhm. Mhm.
Box inakaa kama alikuwa amefanya shopping.
Mhm.
Wakapanda wakaenda. Mi nikabaki tu hapo chini. Na nilikuwa na mama mwingine juu nilipanga kuenda nyumbani.
Mhm. Na nikuulize, isipokuwa hii mara umesema Novemba, Jackson alikuja na wasichana. Kuna wakati mwingine uliweza kumwona na wageni? Lini?
Nilianza kuona mwezi wa 7 na sijashika tarehe.
Mhm. Mhm. Mwaka gani?
2024.
Walikuwa wageni wa aina gani?
Walikuwa wasichana na huyo kijana mwenye anakuanga na yeye.
Okay. Na wakikuja walikuwa wanaenda wapi haswa?
Si wakikuja wanakuja na yeye kama amewabeba kwa gari.
Mhm.
Sasa wanatoka wanaenda kwa Jackson. Wanakaa huko tena baadaye wanatoka.
Haya, tuongee juu ya hii gari. Gari ilikuwa aina gani?
Gari ilikuwa ya grey.
Mhm. Unaweza kumbuka make?
Make ni ile ya kitambo. Naweza sema hivyo hivyo.
Uliweza kuona registration number yake?
Number plate ndio sikuwahi shika.
Mhm. Okay. Umesema July na November. Kuna mara ingine aliweza kuja na hao wasichana?
Mimi nilikuwa nawaona, sasa nilijua juu alikuwa anakuja nao kwa gari wanapanda juu. Sasa nilifikiria labda ni familia yake, anakuja nao huko juu.
Mhm. Na ulikuwa unaona wakiweza kutoka kwa hiyo nyumba after kuingia?
Mara mingi kutoka sikuwa nawaona, niliwaona tu mara moja, lakini mara mingi sikuwa naona wakitoka.
Mhm.
Kuingia nilikuwa nawaona.
Na in between hiyo kuleta wasichana nini, kuliwahi kuwa na any commotion?
Commotion, vurugu, mimi sikuwa nasikia vurugu ile.
Yani vurugu hapo?
Akisafika juu anafungua nini hiyo sauti ya sijui ni TV ama ile sauti unasikia mtu akiingia kwa nyumba anafungua kitu yake na anasikiza hiyo sauti, sauti.
Mhm. Mhm.
Nilikuwa nasikia sauti, sasa siwezi jua chenye ilikuwa inaendelea huko ndani.
Hiyo sauti ilikuwa ya juu.
Sauti ya
Na huyo Jackson mwenye unaongea juu yake yuko hapa kotini?
yako hapa
Tuonyeshe ako hapa.
ndio ule.
Unajua iliendeleaje akafika hapa kotini?
Sasa hiyo tarehe 4, hiyo siku yenye walinipita hapo chini, nilikuwa na mama mwingine mwenye nilikuwa nimwachie kazi nikienda nyumbani.
Mhm. Mhm.
Sasa vile walipita, mimi tukamalizana na mambo ya kitunguu, nikatoka kuenda kumuonyesha vile nafanyanga kazi kwa hiyo compound.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa vile tulimaliza kurudi, nikapata tena wametoka, hakuna gari.
Mhm. Mhm.
Sasa nikamaliza nini kazi yangu ya hiyo siku, nikaenda nyumbani. Kwenda nyumbani mi nikalala, sikuwa na chochote, sikusikia mambo yoyote. Nikaenda nyumbani. Asubuhi kesho yake tarehe 5 ndio nikakuja. Kukuja kazi asubuhi, nikapata geti iko wazi. Geti kubwa na geti ndogo na hiyo ya entrance iko wazi. Sasa mimi nikastuka nikasema, ni nini? Nikapigia Evans, soja yetu wa usiku.
Mhm.
Nikamuuliza, Evans, nimepata gate zote ziko wazi, ni nini mbaya? Akaniambia ati Jackson alipatikana na mtoto wa 13 years, sasa ameshikwa, ako ndani. Nikamuuliza na vifungu kifuli, juu kifuli moja haikukua na kifuli. Akaniambia atauliza huyo kijana mwenye anakujanga kwa Jackson. Sasa si tulikuwa tunamjua kama ni brother yake. Atamuuliza jioni ndio atuambie kama yeye ndiye alibeba nini kifuli. Sasa ikaisha hivyo, mi nikaendelea na juu kulikuwa na kifuli ingine hapo extra, nikachukua nikaenda nikaweka kwa hiyo geti yenye haikuwa na kifuli, nikafunga.
Sasa kabla Jackson ahamie hapo, ulikuwa umefanya kazi hapo kwa muda wa miaka ngapi?
Mimi nimefanya hapo kutoka 2013.
Mbele ya koti niko na picha, nataka uziangalie, utueleze kama unazitambua, utueleze ni wapi.
Hii ndio geti yetu na hii ndio ghorofa.
Nice. Winnie had marked the photographs.
Ni hapa.
Hizi ndizo nyumba unaongea juu yake, na hizi picha ni za nyumba ndani. Unaweza zitambua ni za wapi?
Hizi ni za kwa Jackson.
Okay. That's all for the piece.
Cross-examine, Counsel Roger.
Your Honor, the court should note that I'm still present, counsel.
Yes, I've noted this.
Uko mzima? Okay. Kuna taarifa yoyote uliesha kuandikisha kwa idara yoyote ya uchunguzi?
Taarifa
Yes.
ya uchunguzi
Yeah.
ni hapa niliandika nini statement Central.
Uliandika wapi?
Central hapa chini.
Unaweza kumbuka uliandika lini?
Niliandika date 17
17th mwezi gani?
mwezi wa 11 2024.
Mwaka 2024. Ulishurutishwa na mtu yoyote kuandika hiyo statement?
Hapana.
Kile uliandika ni kile ulifahamu. Okay. Umeambia mahakama ya kwamba ulikuwa umeajiriwa na Mary Muthoni.
Mary.
Ni ukweli? Mary Muthoni alikuajiri lini?
Aliniajiri 2013 mwezi wa 6.
Mwezi wa 6. Kuna document yote umefile kotini kuonyesha kwamba ulikuwa umeajiriwa na Mary Muthoni?
Document hapana. Mi niliajiriwa private.
Okay, hata private kuna kuanga na contract, makubaliano ama mkataba. Kuna mkataba wote umewasilisha mahakama kuonyesha ulikuwa umeajiriwa na Mary Muthoni? Hakuna. Kitu chochote cha kuonyesha ulikuwa unalipwa mshahara na Mary Muthoni,
Ananitumia pesa kwa M-Pesa.
lakini umewakilisha hapa mahakamani?
Hapana.
Hapana. Ulikuwa unafanya kazi kwa wakati gani wa siku?
Nilikuwa naingia saa 1 natoka 6.
Saa 1 asubuhi unatoka saa 12 ya jioni.
Mpaka 6.
Okay. Na ukiwa unafanya kazi kwa huo muda wa siku, Jackson alikuwa anarudi nyumbani saa ngapi?
Alikuwa narudi sana sana, alikuwa narudi mchana
Saa ngapi?
saa 7, saa 8.
Saa 7, saa 8. Hiyo ni karibu kila siku akitoka kazini.
Tena baadaye anatoka.
Umesema ya kwamba mnamo tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka 2024 ulipigiwa simu na agent.
Na agent.
Agent alikuwa anaitwa nani?
Derek.
Nani?
Derek.
Derek. Na nini agent, jina ya agency yao inaitwaje?
Aban.
Aba. Okay.
Na unahakikishia mahakama ya kwamba Jackson alikuwa anakaa kwenye chumba nambari 12. Na hivi vyumba vyote vilikuwa na lebo.
Ziko na lebo.
Ziko na lebo. Kwa hivyo hiki chumba 12 chenye Jackson alikuwa anaishi kiko katika ghorofa namba ngapi?
Second floor.
Ghorofa ya pili. Na umeambia mahakama ya kwamba hilo jumba liko na ghorofa mbili. Kwa hivyo alikuwa anakaa juu.
Yeye alikuwa anakaa juu.
Yes. Okay. Kulikuwa na jumba mbili zimetofautiana. Ghorofa ingine moja tena ghorofa nyingine.
Ingine iko hapa, yake ilikuwa hivi.
Okay. Na kwa hii ghorofa yenye Jack alikuwa anakaa, kulikuwa na tenants wengine?
Hapana, hazikuwa na tenants.
Hazikuwa na tenants. Alikuwa peke yake. Na malango ya kuingia kwa hizi nyumba za mwajiri wako ni malango ngapi?
Ya kuingia ukitoka chini ama kutoka kwa gate?
Ukitoka tu nje, unataka ku access hiyo rental building iko na malango ngapi?
Kutoka nje iko na gate moja na kuingia mbili. Tuko na gate mbili ya kuingia.
Iko na gate mbili. Nyumba ya Jackson iko na vyumba ndani vingapi?
Vyumba mbili.
Iko na vyumba viwili.
Bedroom.
Kwa hivyo kuna mahali umeambia mahakama ya kwamba mwezi wa Julai mwaka wa 2024 uliona Jackson akikuja mahali anaishi na wasichana wangapi?
Wawili.
Wasichana wawili. Unaweza kuwa unakumbuka siku ya huo mwezi?
Ya hiyo Julai?
Yes.
Siwezi kumbuka.
Huwezi kumbuka.
Juu mimi nilikuwa kwa harakati ya kazi yangu.
Okay. Na tarehe ya huo mwezi?
Mwezi ndio najua ni Julai, lakini tarehe sijui na siku.
Ukumbuki tarehe. Lakini unakumbuka masaa.
Saa 8.
Saa 8. Okay. Wakipita akielekea kule ambako anaishi, kulikuwa na any mazungumzo baina yako na yeye? Na pia hukutaka kujua ni
Mi sikuwa nashughulika juu tulishampea kifunguo, anakuja kama amefungua kama ameenda.
Okay. Lakini haukujua hasa ni nini kilichojiri katika nyumba yake.
Mi sikujua chochote.
Okay. Na pia hukusikia kelele ya aina yoyote katika nyumba yake.
Hata sikusikia.
Na umesema pia aliingia na kijana ambaye mlikuwa mnasema ni ndugu yake. Alikuwa anaitwa nani?
Huyo kijana sijui jina yake, lakini nilikuwa namuona tu Jackson akikuja wako na yeye, wanatoka na yeye hivyo.
Okay. So alikuwa anaishi na Jackson.
Kuishi, sikuona akiamka hapo, akitoka hapo asubuhi, alikuwa anakuja tu wakitoka.
Okay. Na pia umeambia mahakama huo mwezi tu bado wa Julai pia ulishuhudia Jackson akileta wasichana wengine.
Niliona msichana mweupe wakikuja na yeye na gari.
Alikuja na msichana mmoja. Na pia hukutaka kufuatilia kujua kama ni familia ya aina gani.
Mi sikufuatilia juu nilijua vile anakuja nao kwa gari, nilijua ni familia.
Okay. Na pia hukusikia kelele zozote,
Sikusikia kelele. Ni hiyo tu ya music yake tu ndio nilikuwa.
malalamishi yoyote hukusikia.
Sikusikia.
Okay. Na ni ukweli ya kwamba kila Friday, Saturday na Sunday Jackson alikuwa analeta wasichana?
Hao wasichana nilikuwa nawaona Friday, Saturday, Sunday.
Kila Kila Friday, Saturday na Sunday ulikuwa unaona wasichana wakiingia.
Tofauti. Eh.
Hizi siku zingine Monday to Thursday?
Hata hizo siku zingine ni mara moja moja.
Lakini hakuna kitu umeleta mahakamani kuonyesha walikuwa wanapita kila Friday, Saturday na Sunday wakiingia.
Nimeandika.
Other than statement, kuna kama picha yote ulichukua, video yote ulichukua, ukiona wakipita?
Sikuchukua. Sasa mi nilijua ni relative wake ama watoto wao, mi sikujua mambo yoyote.
Okay. Na hizo siku hizo Friday, Saturday na Sunday, pia kuna vijana wa kiume walikuwa wanakuja?
Ni huyo huyo mwenye rafiki yake huyo ndio walikuwa tu vijana wawili wenye walikuwa wanakuja. Ni yeye na huyo.
Kwa hivyo hakuna siku ulishuhudia kitendo chochote cha kimapenzi baina ya Jackson na wasichana wote ambao umetaja hapa?
Mi siku
Kushuhudia. Kwa hivyo ile taarifa ile uliandikisha ni mambo ambayo uliambiwa
kuambiwa.
ya kwamba uliona akilala na
Niliona. Sikulala. Niliona wakikuja, wakipanda juu, wakienda kwa nyumba.
kwa hivyo hukuwahi shuhudia.
Hiyo sikuwahi shuhudia, hata sikuwahi wafuatilia wanaenda kufanya nini. Mi nilikuwa nashughulika na kazi yangu.
Kwa hivyo ile uliandikisha uliambiwa ama ulisikia?
Hiyo yenye niliandika ya
Ile ya kusema ya kwamba Jackson alikuwa analala na wasichana.
mi hiyo nilisikia tu after kushikwa.
Ulisikia. You know, that will be all for the witness.
Thank you. Your exam, prosecutor?